Kwa wasenge na mbwa takataka. Mnafuatilia watangazaji wa 47 wa Kenya, ile redio ya Kenya ya 47. Watangazaji wote mmepewa mpaka peji zao zote, wote namba zao za simu zote mmepewa. Wewe Sumai, sasa hivi unakaa tu kama chizi. Oh, ngoja jaribu kupiga, unaingia DM, ngoja jaribu kuwapigia wapokee ili ni wa track. Mmeweka watu Kenya kwamba fuatilie fuatilie, kuna vitu vya kisenge mbwa nyie. Yaani nyie mbwa. Ah. Tunawazumu. Na wazumu sana. Mnawafuatilia sana watangazaji wa 47. Mimi nawapenda sana Wakenya kwa sababu wanasimama na sisi kwa vyovyote. Wanasimama na sisi na wanaona kabisa naoendelea mauaji na utekaji, wanakemea kwa nguvu zote. That's why I love Kenya's friends. Kenya is you are my family, you are our family. Wamekuwa nasimama na sisi Wakenya wote, which is good and I'm very happy. Lakini baadhi ya Wakenya ni wasaliti wa nchi yao. Wanachukua wauaji wa Tanzania. Abdul anaingia, Sumai anaingia Kenya, wanawapa michongo kwamba hawa wanani hawa watangazaji wa 47 wanakaa wapi, wanapa information zao. Na isitoshe tu mnafuatilia pia wanaharakati wa Tanzania wanaokaa Kenya. Majuzi mlienda ndio. Mnavuka vuka mnaenda. Niliongelea. Alienda Sumai. Ila Sumai muda wa kuvuka vuka ule mpaka, muda wako umeisha. Muda wa kuvuka vuka mpaka au kuvuka vuka airport kwenda Kenya. Unapita si mpaka gani kuingia Kenya? Wewe na Abdul. I'm looking you motherfuckers. Acheni kuwafuatilia wanaharakati wa Tanzania wanaoishi Kenya. Mkome kama mlivyokoma mapumbu ya baba zenu na mikuma nyoko mbwa nye Samia na mikuma za mama zenu, wewe Abduli na wewe Sumai. Mna akili za kiboya. Kenge mbwa nye kabisa, kafiri. Lakini Tanganyika mtaikimbia. Nina bomu na nina bomu. Kwa Tanganyika nina bomu tena. I'm telling you guys. Ikiwaambia mwanze kuweka visenti, I mean it. Chukueni kwanza tano, pokeeni tano, chukueni tano. Chukueni tano. Anzeni kwe. Msione sometimes na chill up. Mimi ni muwindaji. Sawa. Mimi ndo naendesha serikali ya Tanzania, ya Tanganyika. Kwa hao wauaji. I'm the one. Na nitawa drive na bomu zenu subirini. Subirini mbwa nye takataka kumara mamako zenu mbwa nye. Sumai ukazani kwamba watangazaji wa 47 wanakuogopa. Ulivyokuwa kichaa we na Abduli, mlivyokuwa wenda wazimu. Mnawafuatilia kwenye akaunti zao, mnawafuatilia huko kwenye nani yao, mnawafuatilia. Umeenda Kenya umepata habari zao, umerudi mnawafuatilia. Mlivyokuwa vichaa. Vichaa kabisa nyie wapumbavu. Yaani mmejiweka Ikulu lakini akili zenu ni mavi ya kuoza. Mavi ya kuoza kabisa. Na wewe Sumai, hilo libichwa lako kama treni. Tena treni ile mbovu. Utakuja kujuta. Abduli na uhakikisha utakuja kujuta. Hii dunia kutaka kwamba kila mtu unataka mfuatilie. Eti nitawaonyesha mjipange. Sumai unaambia 47 wajipange. Kwamba ukirudi Kenya si utawaonyesha. Kenya ni kwa babako na mamako. Wewe si mtu unakaa Zanzibar huko. Kenya kwenyewe wanakusubiri pia, mshenzi mkubwa wewe. Mna roho chafu. Samia huyo mnukakuma sisemwe kisa gani? Miguu ya kupinda huyo shetani muuaji. Na ni muuaji kwani sameua? Wale ni watangazaji, ameua. Hata sisi tunaona, kila mtu anaona, anajua. Ameua. Mnakataa nini? Samia ni muuaji. Ni muuaji, hata aende wapi ni muuaji jamani, hawezi kusafishika Samia. Eti mimi nitawakomesha, nitawaua. Utamuua nani? Huo upumbavu wenu, akili zenu za kiboya muache.
Muache kabisa akili zenu za kiboya. Abdul, ulivyokuwa na wewe, yani ili Abdul yenyewe lili zero kabisa, kichwani hamna kitu. Linapelekeshwa na bwanake anayelituma na kulifila ili nani lisumai. Mpatage akili. Yaani mmetoka Tanzania bado mnavuka boda kwenda kuua watu. I say. Lakini mtajuta na mtopata pa kukimbilia. Nawaambieni ukweli.